Sio muda wote nikuonyeshe magari, majumba mazuri ama nikuonyeshe mandhari mazuri, lakini wakati mwingine hali halisi ndivyo ilivyo, kwamba sio kila sehemu Kenya hii kumejengwa kwa na barabara ya lami ama kukawa na majumba mazuri ama kukawa na magari mazuri yakaonekana nyuma ya background, lakini kama unavyoona wakati mwingine hali halisi tuko maeneo ya Magarini Sub County, nafikiri Magarini Sub County na ni Kilifi County, na huu mtaa tumepata mwenyeji wa hii kijiji na ambaye anaishi hapa miaka mingi, nadhani ni mzaliwa wa hapa. Nataka tujue kunaitwaje na wanaishije na wanakaaje huku. Karibu sana bwana.
Huku kunaitwa mtaa wa Sendemke, eneo la Mareni. Huku watu wanaishi tu kilimo ndo wanategemea, japokuwa mvua inawapiga chenga, lakini mtaa wenyewe unaishi vile unavyoona vile ulivyo janga janga, lakini hivyo ndo tunaishi huku. Kwa majina yangu naitwa Geoffrey Mtiso Japhet, ni mkaaji wa eneo la Kambicha Town pale ndo ninapoishi, lakini huku ni matembezi, huwa nakuja pia naonekana huku ndo mtaa nafanyia kazi huku, mara mingi huwa napitia.
Asante sana. Amesema anaitwa Japhet. Japhet, umeishi hapa kwa miaka mingapi?
Mimi ni kama miaka kama 10 sasa nimefikisha nikiwa naishi Kambicha.
Ukiwa unaishi Kambicha ama Sendemke? Oh, Kambicha.
Kambicha.
Na Japhet, wewe ni mkulima?
Mimi ni mkulima, ndo nategemea kilimo huku, ndo tunategemea.
Oh, mwaka huu mwaka ndio umeanza. Sijui kama mwaka jana, mwaka 2021 kulikuwaje huku, kama mlivuna mazao, mvua ilikuwa, sijui changamoto ambayo mlipitia yoyote huku kwenu?
Changamoto ilikuwepo ni mvua ili haiku vile tulikuwa tunaitarajia, haikunyesha. Watu walisubiri mvua wakatayarisha mashamba, lakini mvua iliwapiga chenga.
Lakini mlikuwa hamjapanda mahindi hata kidogo?
Alikuwa bado hatujapanda mahindi.
Tofauti na mahindi, nini kingine ambao mnalimaga huku Kambicha?
Huku watu wanategemea mahindi sana, sana sana ni mahindi, tuseme mtama, pojo, ndo kilimo cha huku, hakuna kilimo kingine. Muhogo tulikuwa tuwajaribu, lakini kidogo una ukame mwingi, mvua inakataa, muhogo hauthamiri tena huku.
Asante. Kama ulivyomsikia, huyu ni Japhet, mkaaji wa Kambicha, amesema huwa anapenda sana kulima mahindi sana sana huku, lakini mwaka jana changamoto ilikuwa ni ya mvua, hawakupokea mvua, kwa hiyo walilima mashamba wakasubiri mvua, haikunyesha. Kwa hiyo mwaka jana hakukuwa na mavuno, ama nadanganya?
Hapo ni ukweli, udanganyi.
Mwaka jana hakukuwa na mavuno hata kidogo. Mwaka huu ndio umeanza. Sijui kama mwaka huu kumenyesha mvua hata kidogo.
Oh, ulinyesha mwanzo mwanzo, lakini haukuwa ya kupandia, ilinyesha tu ya mifugo apate chakula.
Amesema mnyesha mvua ya mifugo wapate chakula, na tofauti na mimea kupata shida ama kulima, sijui changamoto kwa mifugo ilikuwa kidogo ama kuliendaje huko?
Changamoto ilikuweko kwa sababu mifugo ilikufa nyingi sana, yani kwa sababu ya ukame yani.
Mifugo ilikufa mingi sababu ya ukame. Hakuna maji huko.
Huku maji ilikuwa yako, lakini sio maji kama yako, lakini chakula kama hakuna. Ni kwa ng'ombe atangatange akija kunywa maji peke yake ndio